Wamerejeshwa shuleni na wameweza kusaidika.
Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mashirika mengine ya afya imezindua kampeni ya kutoa chanjo ya kipindupindu katika siku 10 zijazo katika kaunti 8 ili kuzuia kusambaa kwa maradhi hayo. Kampeni hiyo ambayo ilizinduliwa katika eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado, inawalenga Wakenya milioni 1.7 ambao watapewa chanjo ili kuzuia maambukizi. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO limetoa ripoti tayari kwamba maradhi hayo yamethibitiwa kwenye kaunti zaidi ya 20. Takwimu za WHO zinaashiria kwamba tangu mwezi Oktoba mwaka jana visa 11 ama visa 11,891 vya kipindupindu vimeripotiwa nchini, huku watu zaidi ya 190 wakipoteza maisha yao.
Over a couple of years ago, Kajiado East has been affected by cholera with a target of 398 cases reported, with 5 deaths from this sub-county, and therefore there was a need to carry out an oral cholera vaccine to do the prevention.
So far, we've had 11,800 cases with over 190 deaths, unfortunate deaths so far. And it has spread to 26 counties, which have been controlled to 23 counties, I mean to 3 counties now. So it initially went to 26 counties, but with the effort of the federal government, the Federal Ministry of Health, the county government, and partners, WHO, UNICEF, and other partners, we have been able to control it to 3 counties, just 3 counties. And hopefully we should be able to bring it down to 0 cases in Kenya as soon as possible.
Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Kilifi.